Jana tulipata tu taarifa kwamba anajisikia vibaya akapelekwa hospitali, lakini asubuhi ya leo tukaletewa mrejesho kwamba mama yetu amefariki. Kama kanisa tumekuwa na huzuni mno, kwa sababu alikuwa ni askofu wetu, alikuwa ni mama yetu, alikuwa ni alama ya kanisa la Mlima wa Moto. Yeye alikuwa ni sauti ya Mlima wa Moto zaidi ya taasisi zake zingine alizokuwa pamoja nazo kama shule za St. Mary's, lakini alikuwa ni mama yetu. Tumepokea msiba kwa huzuni kubwa, tuna masikitiko, tunaomba faraja tu ya Roho Mtakatifu iwe juu yetu ili kuweza kuangalia nini kitakachotokea. Hatuna maelezo zaidi ya kuweza kuwapa kwa sasa, bali tunategemea kwamba tukishapata taarifa ya madaktari, hapo ndipo taarifa zingine mtakapoweza kuzipata. Kanisani kama kanisa, kama unavyosikia sauti ni za huzuni. Tupo tunajipanga kuangalia nini kifanyike mbele yetu. Yaani hatuna dira kamili, tunajipanga kama kanisa kuweza kuangalia mama yetu azikwe namna gani, azikwe lini na azikwe wapi. Hizo taarifa zote mtazipata hapo zitakapokuwa zimekamilishwa. Lakini hizi ni taarifa za awali tu kuthibitisha kwamba kweli mama yetu Dr. Gertrude Pangere Lwakatare mbunge kwamba kweli amelala.
Jana alikuwa kwenye ibada ya Jumapili.
Asanteni sana. Hakuwepo kwenye ibada ya Jumapili, hatukuwa naye, ndio tulipata taarifa kwamba mama anajisikia vibaya akapelekwa hospitalini. Hatukuwa naye kwenye ibada jana. Asanteni sana.